Kazi yangu ya kumfufua Lazaro imeshatimia. Sasa hivi mfungueni sanda. Nyinyi kina Masa, kamfungueni sanda Lazaro, alafu mwache aende zake. Ndivyo Bwana alivyonituma jioni ya leo. Kila sanda ya umaskini iliyokufunga, Bwana amenituma kukufungua uende zako katika jina la Yesu Kristo. Kila sanda ya magonjwa iliyokufunga, Bwana amenituma kukufungua, alafu uende zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana amenipaka mafuta nikuletea habari njema ya kwamba kilichokufa anakwenda kukifufua jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Msomaji wangu amenisomea kitabu cha Injili ya Yohana hiyo hiyo 11 mstari wa 25. Injili ya Yohana hiyo hiyo sura ya 11 mstari wa 25 inasemaje hapo? Nataka nikaombe na watu hapa. 11:25 inasemaje?
25 inasema, Yesu akamwambia,
Yesu mwanaume akasema,
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yesu anasema hivi, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi,
Yeye anayeniamini mimi, anasema anayemwamini Yesu ijapokuwa maono yamekufa, atakuwa hai tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
ajapokufa atakuwa anaishi.
Aliyenituma ni ufufuo na uzima. Anaposema ufufuo na uzima anamaanisha hivi: cha kwanza anafufua yaliyokufa, alafu akiyafufua yaliyokufa yale maono anayapa uzima, yanafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kila maono yaliyokufa yakafufuliwe, yakawe na uzima katika jina la Yesu Kristo. Waliosubiri ndoa yako kuachana, wakaachane wao katika jina la Yesu. Waliosubiri ufunge biashara, wakafunge wao katika jina la Yesu. Waliopanga ufe, wakafe wao. Waliopanga upotee, wakapotee wao katika jina la Yesu Kristo. Shimo walilolichimba watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ramasekeriamo, jioni ya leo mtego walioutega ukawanase wenyewe, kwa sababu ufufuo na uzima yuko jioni ya leo mahali hapa kuhakikisha kilichokufa kinafufuliwa tena, kilichokufa kinakuwa hai tena. Walipokuwazia mabaya, Bwana anakuwazia mema, yanafufuliwa tena katika jina la Yesu Kristo. Man of God, usikate tamaa kwenye maono yako. Mungu akubariki mwanangu mpendwa, akayatimize maono yako. Sikiliza, acha kukatia tamaa maono yako kwa sababu ya vita unayopitia. Siku zote mbeba maono ndiye anayepigwa vita kubwa. Katika wachezaji wa mpira wanaofahamu mpira, anayekabwa sana ni yule mchezaji aliyoshika mpira. Sikiliza, haturushi mawe kwenye mti ambao hauna matunda. Tunarusha mawe kwenye mti uliokuwa na kitu ndani yake. Ukiona unachukiwa mahali, ujue umebeba kitu cha ziada ambacho wao hawana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukiona wanakupiga vita kwenye hiyo biashara, ujue umebeba kitu cha tofauti ambacho wao hawana, ndio maana wanakupiga vita. Acha kukata tamaa. Biashara uliyoifunga ukaifungue tena katika jina la Yesu Kristo. Maono uliyokuwa umeacha ukayarudie tena katika jina la Yesu. Bwana akakuongeza hatua 10 mbele katika jina la Yesu Kristo. Ulipopita mahali ukashindwa, hatua hiyo ikakufanya uwepo hapo hapo chini, na huo ugonjwa ukakufanya ukalala chini. Bwana akakuinue tena, akafufue afya yako, ukawe mzima, ukafanikiwe katika jina la Yesu. Unapokanyaga mwezi wa sita, unapougawa mwaka, ule upako wa tai ukaende na wewe, ile spidi aliyonayo tai ikatembee na wewe, ukapige mbio sana, adui zako wasikupate kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila walipotabiri mabaya, Mungu akageuze mema. Barikiwe sana mwanangu. Nasikia kusema hivi, Usikate tamaa njiani kwa habari ya maono uliyokuwa nayo. Hata kama unaona yanakawia, jitie nguvu tena, simama tena, usiache, simama tena. Hata kama unaona kuna vita imeinuka kwenye ndoa yako, huyo ndio mume ambaye Mungu kakupa, huyo ndio Mungu ameruhusu uingie naye kwenye ndoa. Kuna vijana wangapi walipita kwako wakitafuta uchumba ukawakatalia? Kwa nini Mungu aruhusu uingie na huyo kwenye ndoa? Alijua mkiungana kuna mambo makubwa yatatokea kwako. Ndio maana shetani anainua vita kwa ajili yako. Lengo lake mfarakane, mkisha farakana aweze kushangilia. Jioni ya leo mwambie Mungu, usiruhusu adui wafurahi mbele yangu. Usiruhusu adui wacheke kwa ajili yangu. Kila mahali walipotabiri mabaya juu ya ndoa yako, mwambie Mungu, natabiri mema. Walipotabiri mabaya juu ya afya yako, pengine unateseka na afya yako, unafika mahali afya yako imekatishwa tamaa kabisa, umemeza dawa mpaka umefika mahali umesema sasa inatosha. Mungu amekuona jioni ya leo na ameona shida uliyokuwa nayo, ameshuka ili aweze kukusaidia. Malengo yako lazima yatimizwe katika jina la Yesu. Safari ya kuiendea malengo na mafanikio yako yamkini imejaa vikwazo, imejaa mambo mbalimbali ya kukatisha tamaa, lakini ngoja nikwambie, yeye Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2, anasema upitapo katika maji mengi hayatakughadhibisha, upitapo katika moto nitakuwa pamoja nawe, upitapo katika magumu sitakuacha. Amesema Mungu wa Israeli kwa ajili ya kwako. Usikubali kufa jangwani, hata kama unapitia pagumu, usikubali kufa jangwani. Ng'ang'ania hayo maono yako, ng'ang'ania hicho Mungu alichokiweka ndani yako, utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna wakati mwingine mambo mengine yanatakiwa ufosi. Usicheke na mtu anayezidi kuua maono yako. Usicheke na mtu ambaye ametaka kuua maono yako. Usicheke na mtu ambaye amebeba uharibifu wa kesho yako. Pambana, simama mwanangu, utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ushindi upo. Narudia tena kusema ushindi upo 100%. Nasema tena ya tatu, ushindi upo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ushindi upo jioni ya leo. Pokea kutimiziwa malengo yako, pokea kutimiziwa maono yako. Ikiwa malengo yako kujenga, pokea kutimiziwa malengo yako. Ikiwa maono yako kufanikiwa, pokea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ramosa kata ramasa. Nataka nimalizie na andiko hili. Nataka nimalizie na andiko hili. Twende tukaone kitabu cha Zaburi sura hii ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 4. Nataka nimalizie na hili andiko. Nataka nimalizie na hili andiko. Kumbuka somo ambalo tunatembea nalo jioni ya leo ni somo linalosema maombi ya kung'oa kila visiki vinavyokuzuia usifike kwenye malengo yako. Inasemaje? Zaburi sura ile ya 2 mstari wa 2 hadi wa 5. Nataka nimalizie na hili andiko.
Neno la Mungu linasema, wafalme wa dunia wanajipanga
Wafalme wa dunia, watesi wako wanajipanga.
na wakuu wanafanya shauri pamoja
Wale wakuu wa wachawi wamekaa usiku wa manane, wamekujadili jinsi ya kuangusha ndoa yako, jinsi ya kukupoteza na jina lako lifutwe. Wamekaa vikao usiku wa manane.
juu ya Bwana na juu ya Masihi wake, na tuvipasue vifungo vyao
Yes. Lakini anasema jioni ya leo tuvipasue vifungo vyao ambavyo walikufunga usiweze kufikia maono yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
na kuzitupia mbali nasi kamba zao.
Anasema na kuzitupia mbali kamba zao walizokufunga ili usiweze kuendelea mbele. Na jioni ya leo nakutangazia kamba zilizofungwa kwenye miguu yako ili usiweze kwenda mbele zinakatika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes.
Yeye aketie Anacheka.
Anasema hivi, yeye Mungu anayeketi katika kiti cha enzi anacheka, na akicheka yeye nini kinatokea?
Bwana anawafanyia dhihaka.
Anasema Mungu anawafanyia dhihaka adui zetu.
Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake
Alafu sasa baada ya hapo Mungu atasema na adui zako kwa hasira zake, na akishasema kwa hasira zake kinatokea nini?
na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake.
Kila adui yako aliyoinuka jioni ya leo, Bwana akamfadhaishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akamfadhaishe katika jina la Yesu. Mwandishi anasema yeye anayeketi mahali pa enzi anacheka. Akicheka Mungu ni kilio kwa watesi wako. Akicheka Mungu ni kilio kwa watesi wako na wale adui wanaokuwazia mabaya. Jioni ya leo ni jioni ya operation. Ng'oa kila visiki vinavyozuia usifikie malengo yako. Jioni ya leo ni jioni ya kufufuliwa malengo yako yaliyokufa, maono yako yaliyokufa, afya yako iliyokufa. Jioni ya leo ni jioni yako, sema amina mahali ulipo. Ni jioni yako katika jina la Yesu.